Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kuja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki imeondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kuingilia kati swala ambalo kiukweli limekuwa likimkabili bwana mkubwa Diamond tokea siku ya juzi, jana na leo, kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kutrend hivi sasa kumhusu Diamond bana na mzee mzima P Diddy ambaye ni msanii kutoka Marekani. Sasa mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, huenda ikawa labda ufahamu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa Bio Media kukueleza nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kimemkabili bwana mkubwa Diamond tokea siku ya juzi, jana na leo. Sasa kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend sana ni kuhusu bwana mkubwa Diamond bwana kuhusishwa kwenye ile list ya wasanii ambao kiukweli wamekuwa kama vile wakitia aibu hivi duniani kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kueleza kwamba tamaa za maisha, tamaa za kuwa maarufu, tamaa za kuwa na pesa zimewafanya au kupelekea bana wasanii hawa kukutana na mzee wa P Diddy bana. Na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii ni kuhusiana na bwana mkubwa Diamond naye kuwa miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamehusishwa kutoka kimahusiano na bwana mkubwa P Diddy, ambapo kiukweli imekuwa kama vile ni fedheha hivi, kwa sababu mwanaume na mwanaume bwana kuwa katika mahusiano ni swala ambalo kama vile aleti taswira nzuri. Sasa Diamond bwana ameingia kwenye hii list kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba miezi kadhaa iliyopita bwana Diamond alifika nyumbani kwa mzee mzima P Diddy, na ilionekana kwamba kama vile Diamond alipokwenda kwa P Diddy hakuna kilichompeleka zaidi ya haya ambayo amekuwa akitrend, kwa sababu hatukusikia collab yoyote ambayo imetoka, wala Diamond hakuwahi kututangazia kwamba kuna collab yeye na msanii P Diddy. Nini ambacho kimempeleka Diamond kwa P Diddy ndio swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza, na ndio maana baadaye taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii baada ya P Diddy bana kukamatwa na vilainishi ndani ya nyumba yake, kwa kwamba vilainishi ni aina ya mafuta ambayo alikuwa akiyatumia kuwaingilia wanaume wenzie. Sasa kitendo cha Diamond bana kuonekana kwamba kumbe naye pia alifika kwa mzee mzima P Diddy, watu walijiuliza maswali mengi, nini ambacho Diamond kilimpeleka kwa P Diddy, na majibu yalikuja kwamba hakuna kilichompeleka kwa P Diddy zaidi ya haya ambayo amekuwa yakitrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kwa kwamba naye pia Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamepakwa mafuta na mzee mzima P Diddy. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumhusisha bwana mkubwa Diamond na wasanii wengi sana. Na siku ya jana tuliona bidada Mange Kimambi aliweka listi ya wasanii ambao wamepita kwa mzee mzima P Diddy, wasanii pia watu maarufu ambao wana majina makubwa, lakini pia hata mwenyewe P Diddy aliweka wazi kwenye moja ya video ambayo imekuwa ikitrend sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonyesha P Diddy akiwa na mtoto wake bana, wakitaja listi ya wasanii pamoja na watu maarufu ambao wamefika nyumbani kwa P Diddy, kwa dhahiri kwamba yale ambayo yanayosemwa kwa mitandao ya kijamii kwamba P Diddy amekuwa akiwapaka mafuta wanaume wenzie, huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu naye pia P Diddy ameweka listi ya wasanii wengi sana ikiwemo bwana mkubwa Burna Boy kutoka Afrika, ikiwemo bwana mkubwa Wizkid, mzee mzima Diamond, wakina DJ Khaled na wasanii wengi sana kina Chris Brown, kina Jay-Z, wasanii wote ambao nimekutajia hapa pamoja na listi kubwa ambayo mwenyewe P Diddy aliitaja. Imeonekana kwamba moja kwa moja dhahiri shahiri kwamba nao pia walipakwa mafuta na mzee mzima P Diddy, kwa sababu P Diddy bana huenda ana kitu ambacho anakifahamu kwenye industry ya muziki, au labda huenda ana pesa ambazo anamiliki. Kwa hiyo wasanii wengi sana huwa wanapata tamaa za kuwa na aidha umaarufu, lakini pia kupata pesa. Kwa hiyo huenda anapitia kwa P Diddy, alafu haya ambayo amekuwa akizungumzwa ndio ambayo P Diddy amekuwa akiwafanyia. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa la fedhea sana, especially hapa nchini Tanzania, kwa sababu Watanzania wengi bwana wamechukizwa sana juu ya hivi vitendo kutokana na tamaduni zetu za Afrika bwana, hazisupport ya masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini imeonekana kwamba Diamond ni muda mrefu sana alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakisupport sana ya masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo hata ile ambayo limekuwa likitrend, baadhi ya mashabiki wamekuwa kama vile wanasema kwamba Diamond ndio mchezo wake, kwa sababu ni muda mrefu sana watu wamemuona akiwa anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kwa hii taarifa ya mzee mzima P Diddy bwana, huenda dhahiri shahiri kwamba Diamond naye pia ameingia kwenye hiyo miongoni mwa listi ya hao wasanii ambao amewataja P Diddy, lakini pia mwanadada Mange Kimambi siku ya jana kutaja hiyo listi ikiwemo na bwana mkubwa Diamond kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa kilichofanya baadhi ya mashabiki waamini kwamba Diamond naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameingia kwenye hii list ni kwamba kuna moja interview ambayo imekuwa ikisambaa sana kutoka jamii ikimuonyesha Diamond akizungumza kusema kwamba ni kweli alienda kwa P Diddy, lakini kilichompeleka kwa P Diddy ni kwamba alienda kutengeneza mazingira ya kutaka kupata ile tunaita darasa kwa ajili ya muziki, kwa sababu P Diddy ana mengi ambayo anafahamu. Lakini pia Diamond alizungumza kusema kwamba ukiachana darasa ambalo limempeleka kule ili aweze kuelewa muziki, masuala ya ubunifu na nini, vitu ambavyo amefanya na mzee mzima P Diddy vingine havikuweza kuwekwa wazi hadharani baada ya kuulizwa swali kwamba hatukuwahi kuona video ikimuonesha Diamond akiwa na P Diddy, wala hatukuwahi kusikia kuna collab ya Diamond na P Diddy. Diamond alijibu kusema kwamba sio mambo yote ambayo alistahili kuposti wakati wapo kwa P Diddy. Kwa Dhahiri kwamba kuna mambo ambayo amefanya huko na P Diddy hakuweza kuyapost. Sasa ni swala ambalo kiukweli limewachanganya watu wengi sana, lakini pia hivi sasa kumekuwa kuna video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa Burna Boy na mzee mzima P Diddy. Ni video ambayo kiukweli kama vile ni fedhea hivi kwa bwana mkubwa Burna Boy. Kwa dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kiukweli kimegusa hisia za watu wengi sana, watu kuzungumza mambo mengi kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana, kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mzee mzima Diamond bwana aliachia picha ukurasa wa Instagram. Baada ya ile picha bwana, tuliona mamake na Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa alienda kucomment kwenye ile picha na kumwambia kwamba baba, mimi nakutia nguvu, ninachokuomba uendelee kupambana, usisikilize wanazungumza nini, kwa sababu huwezi kushindana na mitandao, kwa maana kwamba waache wajijibu wenyewe, kwa sababu wewe unafanya mziki mzuri na hakuna mtu yote ambaye anaweza akakuta kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kupigwa vita ni swala la kawaida sana. Alimaliza kuandika mama yake na Zuchu kama vile kumtia nguvu bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia bwana mkubwa Master J naye pia miongoni mwa watu maarufu hapa nchini Tanzania nao pia wamemtia nguvu bwana mkubwa Diamond kusema kwamba labda mzee mzima Burna Boy huenda ikawa labda alifanywa hiko ambacho watu wengi wamekuwa wakikihisi kutoka kwa P Diddy, lakini kwa msanii wetu hapa Tanzania ambaye ni Diamond sidhani kama ni kweli, kwa sababu walienda timu nzima, kwa sababu hakwenda peke yake Diamond, kwa sababu alienda Diamond, alienda kina Lukamba, alienda bwana mkubwa Babu Tale, na hata Babu Tale pia aliweka wazi kusema kwamba hakuingia chumbani kwa P Diddy. Kwa hiyo dhahiri kwamba kama P Diddy amekuwa akifanya hayo mambo kwa Diamond hakumfanyia kwa sababu alienda timu nzima bwana. Kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu haya ambayo nimekusogezea mpenzi Fadlu wetu Bio Media. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mama yake na Zuchu bwana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa Zanzibar bwana, kuonesha upendo kwa bwana mkubwa Diamond, amepata wadhaa wa kumtia nguvu Diamond kumwambia kwamba apige kazi tu, kwa maana kwamba maneno watu wamezoea kuzungumza, kwa hiyo hawaache watu wajijibu wenyewe, yeye aendelee kufanya kazi, wasiwajibu juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadlu Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba kweli Diamond amefika kwa bwana mkubwa P Diddy naye pia amepakwa mafuta kama hii list ya wasanii hawa ambao nimekutajia hapo mwanzo, au ni rumors tu ili kumchafua bwana mkubwa Diamond kwenye mitandao ya kijamii? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kali mbona trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusaliana nasi bwana kwa kubonyeza neno andiko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.